Ninapofungua macho yangu katika asubuhi hii njema, ninaona ukuu wa Mungu, kwani ametulinda na ametuamsha sote tukiwa salama. Kabla hatujaanza somo letu, tuombe. Mungu wetu muumba wa mbingu na nchi, fungua akili zetu tunapotafakari neno lako, hatimaye utufundishe wewe yale tupasayo kutenda, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Somo letu la leo lina kichwa kisemacho ujira wa mwongoaji wa roho. Danieli 12 mstari wa 3, Biblia inasema, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Ninapoyafikiria maneno hayo ya Danieli, ninajikuta nikiamka usiku na kuyatafakari tena na tena. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Tazama jua na nyota zilivyopangwa angani na zinazojulikana kwa majina. Bwana anasema, wale waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Ili kubainisha jinsi zilivyo muhimu shauku zinazohusishwa katika uongoaji wa nafsi kutoka kwenye makosa kwenda kwenye ukweli, ni lazima tutambue thamani ya kutokufa. Ni lazima tuifahamu heshima na utukufu unaowasubiri walionunuliwa na kuelewa maana ya kuishi mbele ya yeye aliyekufa ili aweze kumuinua na kumpa heshima mwanadamu. Thamani ya roho haiwezi kueleweka vizuri kwa akili za kibinadamu. Waliokombolewa na kutukuzwa watawakumbuka kwa shukrani kubwa wale waliotumika katika kuwaokoa. Wakati huo hakuna atakayejutia juhudi zake za kujikana nafsi na matendo yake ya saburi, subira yake, uvumilivu wake na shauku yake ya dhati kwa ajili ya roho ambazo zingepotea kama angepuuza wajibu wake au kuchoka katika kutenda mema. Sasa watu hawa watakusanywa katika zizi la mchungaji mkuu, mfanyakazi mwaminifu na yule aliyeokolewa kwa kazi yake. Watakaribishwa na mwana kondoo katika kile kiti cha enzi na kupelekwa kwenye ule mti wa uzima na kwenye chemchemi ya maji ya uzima. Mtumishi wa Kristo atawatazama hao waliokombolewa kwa furaha kubwa, ambao watakuwa wamepewa kushiriki utukufu wa ukombozi. Mbingu itakuwa ya thamani zaidi kwa walio waaminifu katika kazi ya kuokoa roho, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Kazi inayofanywa kwa ushirikiano wa wanadamu na Mungu ni kazi ambayo haitapotea, bali itasimama milele.